Vipi?
Bwana fresh ripoti.
Naona watu wamemaliza shughuli, shughuli yenu imetamatika sasa. Baadhi yenu wameenda Ruangwa. Kwanza unaambia nini watu waliokuwa Ruangwa na umeuona mpira?
Bwana wakali wa msimu kwanza mimi naomba burudani sana. Yaani wanipa burudani kama Yanga wenyewe. Kiukweli tulikuwa na hamu sana na huu ushindi. Lakini leo tumeupata.
Mlikuwa mnateseka sana kupata matokeo, hatimaye leo mmeanza kurudi.
Yaani leo tumerudi na ndio yake na mwendo mfululizo, ndio shughuli ndio imerudi. Yaani Yanga sasa imeteleza, walikuwa wanasubiria kwamba Yanga sio na nini, sasa imeisha.
Dube anadondoka dondoka, lakini Musonda kawarudisha kwenye reli.
Yaani ndio bado tunaendelea kuvumilia, lakini Musonda bado tunaye kila siku na tuko fresh. Musonda ndio watu zamani, lakini sasa hivi dhamana, ameendelea kuwa na kazi. Kazi inaendelea.
Na sasa Aziz Ki inaonekana bado kiwango chake hakijarudi kwenye fomu yake, ana struggle kupata matokeo, lakini mwisho wa yote leo furaha inarejea, furaha imerudi. Mnawaambiaje wananchi wenzenu sasa?
Wananchi tunaendelea kuwaambia uvumilivu ndio umekwisha, sasa tunaendelea kuburudika. Burudani imerudi, tunaendelea kuendelea na burudani. Wachezaji wetu tunawaamini sana na tunawakubali sana.
Kituo kinachopata mechi ya kimataifa,
Tunaenda kufanya vizuri, tuna imani. Mpira leo wengi wameuona mwanzo mwisho. Wengi wameweza kusema oh, mashindano si nini, lakini mpira wameuona. Burudani leo wote wamefurahi.
Yanga inaonekana inazalisha majeruhi kila siku, kila inapoenda. Mfano kama leo Dickson Job anatoka anaomba sabu, majeruhi tayari kuna hesabu nje, tayari kuna Baki, kuna Boka na baadhi ya wachezaji walio wengi sana ni majeruhi. Unafikiri ni kwa nini wachezaji wa Yanga sasa hivi walio wengi sana wapata majeruhi mara kwa mara?
Na mara moja moja uwanjani huwa inatokea, lakini na imani kocha anafanyia kazi, kocha wa viungo, fitness itakaa sawa, mchezo utaendelea ijayo, wote watakuwa fresh.
Kwa kumalizia, unawaambiaje sasa wananchi wenzio?
Wananchi tuendelee kushangilia Yanga, kuisupport Yanga wote, tuwe pamoja, burudani zimerudi, tunaendelea na mpira ule ule kama kawaida, pamoja.
Shukrani sana.